Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
4. Sasa mashabiki zako Poshy wamekaa kwenye mitandao wakisubiri kufahamu Poshy ana jambo gani. Wengine wakawa wanasema oh, Poshy shughuli yake na nini. By the way ulizungumza, lakini pia pengine labda mashabiki zako na watu wako wanatamani kufahamu kitu gani ambacho pia the special ambacho kipo kwa siku ya leo.
Well, vitu kama viwili leo vimetokea special. First, nimefanya CV marriage ya kwangu, lakini cha pili au kikubwa, nimefungua ofisi yangu.
Okay.
It's the very first luxury spa in Dar es Salaam or Tanzania. So hilo ni jambo kwangu mimi ndo kubwa zaidi.
Okay.
So hicho ndo kitu ambacho nataka watu wakijue, nimefungua spa ya kisasa nzuri sana, ina mashine zote, ina wafanyakazi wabobefu sana, yani ina kila kitu ambacho mtu anahitaji kufeel hela yake inaenda vizuri, kupata matokeo anayotaka kwenye mwili wake, kwenye ngozi yake, kwenye akili yake, kurelax na kila kitu. Yes.
Okay, inaitwa Posh
Poshi Secret Spa.
Spa. Okay, nice.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, hii itakuwa ni spa yako ya pili, sio?
Yes, ya kwanza nilifunga, lakini hii ni mume wangu kanipa zawadi.
Wow, nice. Hongera.
Yeah, so mume wangu alininunulia hii sehemu and akanitengenezea hii spa. So ile ya kwanza nilifunga kwa sababu ilikuwa haiendani na mimi mazingira na nini, but this is what I wanted. Hii iko posh. You know the meaning of posh? Posh ni expensive, quality na nini. So this is me. Yeah.
Okay. Sawa. Watu wanafahamu kwamba leo ni siku ya ndoa yako na watu wako pay attention sana kwenye mitandao kufahamu Poshy ndoa inafanyika wapi na nini, lakini pia watu wanatamani sana kumuona mume wako.
Yeah.
By the way, umesema ni ndoa namna gani umesema ile?
Civil marriage.
Okay, sawa. Na by the way, mume wako amekuzawadia zawadi hii ya spa, si ndio?
Yeah.
Labda pengine mashabiki zako watu wanasema oh, Poshy labda alipay attention kwenye mitandao kama kiki kukikisha biashara yake hii mpya.
No, mimi nimeolewa. Kwanza mimi nimeolewa muda mrefu tu. Leo ndo tumefanya. Kwa sababu kwanza kuna ndoa kubwa. Yani kwa sababu I think nimeshafanya kibao kata kwa ajili ya rafiki zangu.
Yeah.
Nishafanya kutoa mahali ambayo ni muda mrefu nikavalishwa na pete. Leo nimefanya civil. Kwa hiyo hiyo sherehe kubwa itakuja.
Okay.
But hii ni zawadi yangu na mimi sidhani mwanaume wangu kama watu sana wanataka kumjua. Mimi nahisi watu wanataka kujua sana vitu vyangu vya maendeleo. Of course na ndoa ni maendeleo, lakini mimi ningependa mashabiki zangu wajue hili kwa sababu mume wangu mimi sio mtu wa mitandao wala hataki kujulikana. Kwa hiyo nimeshindwa jinsi ya kufanya, hata kumpost nimeshindwa. Yeah.
Okay. Yeye ndo hataki, wewe ndo hutaki.
Yeah. Mimi pia sitaki kwa sababu sio mambo yake na yeye hayupo comfortable, lakini yeye pia sidhani kama atakuwa comfortable sana.
Okay. Ni zawadi ambayo pia ulikuwa unaitaka hii kutoka kwa mume wako ama ni yeye ndo ametaka kufungulia biashara hii?
Yaani mimi ilivyokuwa ile sehemu yangu ya kwanza nilikuwa nalalamika kwamba hii sehemu haiendani na mimi, I don't, nilikuwa sijisikii hata kwenda kazini. It wasn't poshy. So mimi siku moja tu nimepewa funguo hapa ndo tukaanza kurekebisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka, lakini kakifanya kikubwa zaidi, kwa kisasa zaidi. So I'm very very happy and grateful. Namshukuru sana. Napenda kwanza kumshukuru Mungu, lakini namshukuru sana mume wangu kwa hii zawadi. Yes.
Okay, zawadi hii labda pengine angekuzawadia na kukabidhi ufunguo na watu wakaona. Kwa nini zawadi amekupa lini kwanza? Ufunguo amekupa lini?
Ufunguo hapa nahisi alinunua kama miezi miwili, kipindi kile naenda China ndo nilikuwa nimekabidhiwa ufunguo.
Okay.
Yeah.
Na ndio alikupa siku hiyo.
Yeah.
Okay.
Lakini tukabidi tuanze kufanya marekebisho na nini na nini. Kwa hii wiki mimi sikuwa nakuja sana. It was like just nenda kirudi utakuta kila kitu kiko tayari. So akafanya kuweka furnitures na nini na nini everything. So yeah.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
The guy anakupenda sana.
Ananipenda Mungu, Mungu anasaidia.
Okay.
Nimepitia mambo mengi, kwa hiyo Mungu akasema, mwanangu upumzike.
Okay.
Yeah.
Okay. Na najua kuna namna ambayo last time tulifanya interview na ukampa maua yake sana.
Yeah, yani siwezi kuacha kumsifia.
Na sawa, leo najua tunatamani kusikia neno kubwa kabisa ambalo pia linakwenda kwa shemeji yetu kupitia zawadi hii ambayo pia amekuzawadia siku ya leo. What the special ambacho pia ungependa kumwambia?
Mimi nataka kumwambia mume wangu kwamba sitamdisappoint. Najua ametumia pesa nyingi sana, ametumia hela nyingi sana kununua hii sehemu, kuitengeneza, kufanya kila kitu. So sitakuwa na akili, yani nitakuwa na akili ndogo sana kama sitampa anachotaka kuona. Mimi nahisi anafanya kwa so, unajua mwanaume kukupa maendeleo yako binafsi. Mwanaume kwanza kana hela.
Mm. Mm.
Lakini mimi nime experience kuwa na mtu mwenye pesa lakini hataki wewe uendelee. Yani anataka uwe pale kumwabudu yeye, yani uwe unakaa unamtegemea, unafanya nini.
Mm.
Lakini kwa mwanaume kuamua kwamba okay, na kusimamisha na kuweka mtaji na nini na nini, kitu ambacho it's very special.
Mm.
Kwa na mimi nataka kumwahidi kwamba sitamwangusha, nitafanya kazi na ataona matunda ya kazi yake na investment yake.
Okay. You mean kwamba mahusiano yako ya nyuma yalikuwa hapendi kwamba kuona kama unaendelea kwenye maendeleo, sio?
Yeah. Well, nikiongea hivyo kwa sababu watu wataniquote vibaya, lakini kuna levels. Unajua kuna mtu anaweza kafanya kitu kikubwa lakini akafanya kama nisionekane sijafanya, ila tu ile kutoa lawama.
Mm.
Lakini kuna mtu anajitoa hata kama hana kitu kikubwa sana, lakini unaona katoa, yani kitu ambacho unaona okay, huyu mtu kajitoa sana, which is my husband.
Mm.
So I'm very happy, I'm very grateful. Natamani kufanya kazi sana, yani natamani kumuonesha kwamba hajakosea kitu alichokifanya.
Mm.
So nampenda sana and namshukuru sana.
Okay. Moja kati ya kauli ambayo pia umezungumza muda si mrefu, umesema kwamba hautamdisappoint.
Yeah.
Sijajua kwenye engo gani. You mean biashara ama kwenye maisha na nini?
Sitamdisappoint kama mke, kama mama na kwenye biashara alinifungulia zaidi. Yes.
Mm. Anakudai ujue.
Of course. Na mimi nitalipa deni lake.
Eh? Ni lipi hilo deni?
No, I'll be a good wife.
Mm.
Nitafanya biashara, ataona na atataka kunifungulia biashara zingine. That's what I promised him. Alikuwa anataka kunifungulia biashara nyingine. I was like, babe, embu tuanze na hii, embu ona nitakachokifanya, nisimamie, because he's also a very good businessman, as I said, kama nilivyosema ni dalali, lakini pia ana kazi zake nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye pia anafanya kazi kwa nguvu sana, anani inspire. So kitu ambacho mimi nataka kukifanya pia.
Okay. Sawa, last time kwenye kibao kata tulivyopiga story na wewe tukakuuliza kwamba mwanaume wako anafanya shughuli gani, ulisema kwamba ni dalali. Na moja kati ya content ambayo pia imeenda trending sana kwenye mitandao, watu wanadai kwamba level ya Poshy kama inaenda kushuka, imekuwaje ameolewa na dalali na nini?
Why? Nimewahi kuwa na nani akanifungulia biashara zaidi ya milioni 500 before?
Unasema?
Nimewahi kuwa na nani ambaye let's say akaweza kunifungulia biashara zaidi ya milioni 500 zaidi ya huyu dalali nilikuwa naye?
You mean kwamba imecost milioni 500?
Kwa sababu of course fikiria ku acquire hii sehemu, kutengeneza na furniture.
Mhm.
You can see the furniture, sio furniture tu zozote. Kama mtu anajua furniture vizuri, this is high end. Kwa hiyo awe dalali awe nini, of course mimi nahisi ningesema mume wangu ni broker, watu wangeona at least, yani ni ile tu Watanzania wana nini na nini.
Mm.
Sielewi. Mimi sijajua kitu cha ajabu hapo ni nini.
Mm. Labda pengine wanasema oh, madalali ni watu fulani ambao labda level yao ya chini.
Ya nini? Dalali wa nini? Wangeuliza dalali wa nini?
Sasa hapo ndio ufafanulie wewe kwa sababu ulisema kwamba ni dalali, lakini hujatuambia dalali wa namna gani.
No, sitaenda. Kwa sababu mimi I don't think kama yeye atataka ni disclose, lakini ni dalali. Hawajauliza dalali wa nini.
Wajauliza watu wanasema tu level yako imeshuka, sio umeolewa na dalali na nini.
Yeah, next. Since I met my husband, ameninunulia gari zaidi ya milioni 200.
Ah.
Amenifungulia office. Of course, my range is, gari yangu mimi ni 2020 actually.
Eh, eh. Mm. Mm.
Vera, so price yake you can Google. Na ni mpya.
Mm.
Okay?
Mm.
Hii sehemu ni zaidi, I don't know, me I'm not one to brag, mimi sipendi kubrag, lakini wewe unaweza ukaona.
Mm.
So mimi sidhani kama nimewahi kuwa na mtu akanifanyia vitu vikubwa hivyo, which sio kitu cha kwamba nachotaka niseme kwamba ndo kitu muhimu sana kwa mwanaume kufanya, lakini awe dalali sio dalali, angalia mwanaume ambaye anataka kukulevel up. Kuna mwanaume anataka kuwa na wewe tu uwepo hapo, lakini kuna mwanaume anataka kukuona unakuwa naye anavyokuwa.
Mm.
So mimi nahisi na mchango mkubwa kwenye maisha ya mume wangu, lakini yeye pia ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Mm. Ya, wamekununulia gari, amekufungulia spa, ni maendeleo makubwa.
Sana. Kwangu mimi I think hizi blessing ni kubwa sana kwa miaka hii ya karibu, huu mwaka umekuwa mzuri sana kwangu.
Okay. Unahisi ndio zawadi tosha ambayo pia anaitaka Poshy?
I think kwa jinsi ninavyomjua mume wangu, Mungu amlinde na ampe pesa zaidi, ampe maarifa na ampe afya.
Mm.
I think atafanya zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Mungu akitupa uhai na akatupa afya njema, labda pengine Poshy anatarajia kumzalia watoto wangapi shemeji yetu dalali?
Tulisema wawili tu, anatosha.
Wawili.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Watu wanaweza kuona labda spa imecost milioni 500, watu wakawa wazito kidogo kwenye kuja kufanya huduma. Labda pengine ungemtoa hofu mtu ambaye pia anatamani kuja hapa ofisini kwako, na pia mpe location ambayo pia inaweza kumfikisha mpaka hapa alipo. La sofa, labda kuna page ya Instagram ambayo pia ishaifungua kwa ajili ya ofisi.
Yes, page nimefungua, utaandika tu Poshy Secret, utafika hapa, kuna namba hapo chini, lakini pia ni Mikocheni karibia na Clouds, opposite na shule ya Academic International School. Ukifika Academic International School utaona mabango yetu yapo hapo. So yeah. Na huduma zetu hatujaweka bei hizo. Unajua kwanza mimi nimesema hiyo ni kwenye kutengeneza na kufanya nini, haihusiani na huduma. Huduma zetu ni standard ambazo mtu yoyote anaweza ka-afford. Lakini ni quality, ni top notch. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, anything kwa rafiki zako, unajua kuna baadhi ya washikaji zako ambao pia wamekuja kukusupport, mastaa wenzako kupitia Poshy's Secret Spa.
Mimi I'm very happy na nashukuru sana rafiki zangu wamesimama na mimi sana sana, wanani inspire kufanya kazi na nawapenda na nawashukuru sana kwa kuwepo hapa kunisupport, kukaa na mimi na nini. Kwanza wamenunua voucher za kuja kufanya, ni wateja wangu wa kwanza.
Wow.
So I think pia tuangalie aina marafiki tunakuwa nao.
Okay.
Yeah.
Sawa, la mwisho mi nimalize kabisa interview. What the special ambacho kiko hapa kwenye tofauti na spa ambazo pia tunaziona Dar es Salaam?
As I said before, ni mashine za kisasa, huduma nzuri sana, wafanyakazi ambao wana experience ya muda mrefu sana, na mimi utayari wangu kwa kufanya, kwanza mimi nimesomea, you know when I went to China, nimejifunza kutumia hizo mashine, nimejifunza jinsi ya kufanya huduma mbalimbali ambazo hizo video nahisi kuanzia kesho nitaanza kuzipost. Kwa hiyo wategemee mazuri, wategemee, kwa sababu mtu anapokuja spa anataka kurelax, mwingine anataka kupona, anataka kutibu na nini, kila kitu kiko hapa na huduma top notch. That's what I can say.
Okay.
Yeah.
Sawa, swali la kichokozi.
Yeah.
Harmonize anapenda sana massage. Anaruhusiwa kuja as mteja?
Yeah, sure. Kama mteja of course.
Okay.
Hapo spa yetu inahudumia wanawake na wanaume, mtu yote yuko karibu kuja. Anakaribishwa sana kuja.
Okay. Na utamhudumia mwenyewe.
Mimi sijui kufanya massage. Kwa hata mwanaume mwingine akija hapa mimi sitamfanyia massage. Nimejifunza kufanya kutibu ngozi, kutoa vitu vingine, kutumia mashine, lakini wapo ambao professionals wa massage. Mimi sijui kufanya massage.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. All the best. Mungu akusaidie, akubariki, wateja wawe wengi sana.
Amina, thank you very much.
Okay.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.